Mkwiju.
Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans leo kwa pamoja wameweza kutambulisha jezi zao ambazo zitatumika kunako michuano ya kimataifa. Kwa upande wa Simba ambao ndio walikuwa wa kwanza kutambulisha jezi zao mishale ya saa 4 asubuhi, jezi za kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika, jezi za nyumbani, jezi za ugenini, lakini pia ni jezi tatu kwa upande wao wameweza kutambulisha. Kwa upande huo Simba pamoja na Young Africans tunazungumzia jezi za away, jezi za home na jezi za third kit ambayo ni jezi ya tatu, hizo zinazungumzika. Lakini kwa upande wa Simba wameweza kuzitambulisha hizo jezi, na kwa upande wa Yanga mishale ya saa 6 mchana ilipofikia, na wao pia wakatambulisha jezi zao tatu kunako ligi ya mabingwa barani Afrika 2024 2025. Kila mmoja kuna namna anazizungumzia jezi kutokana na namna ambavyo mambo yanakuwa hivyo. Maswali yamekuwa mengi kutokana na rangi ambazo sasa hivi vilabu hivi viwili vinatambulisha jezi zao na kuhisi kwamba wanatoka kwenye uhalisia wao ambao unatakiwa wa rangi zao. Tunafahamu ya kwamba Young Africans jezi ambayo inawahusu kwa kiasi kikubwa ni kijani na njano, na kwa upande wa Simba ni nyekundu na nyeupe, lakini zimeonekana rangi tofauti tofauti, lakini wao wanasema kwamba hizo ni jezi za ugenini ambazo wanaita away kit ambazo inaruhusiwa kuweza kubadilisha rangi kwa upande huo. Lakini kwingineko, wekundu wa Msimbazi Simba leo wameianza safari yao kuelekea jijini Mwanza kuwavaa Pamba Jiji FC tarehe 22 watashuka dimbani kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kubwa zaidi ni mchezo ambao utaenda kuwafanya wao wajiweke vyema zaidi kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo ambao utapigwa tarehe 27, na wako tayari kwa ajili ya huo mchezo. Lakini Pamba Jiji FC nao pia wako tayari na wanazitaka alama tatu muhimu kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ndo yako hivyo. Tujuze maoni yako kwa aina ya jezi ambazo zimetambulishwa na Simba pamoja na Young Africans. Unahisi ni kweli uhalisia unapotea katika rangi za jezi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.